Serikali ya awamu ya sita kupitia Tume ya Nguvu za Atom Tanzania sasa imeweka mpango wa kuwasomesha vijana watano kila mwaka kwa kuwapa ufadhili nje ya nchi ili kusudi waweze kujifunza teknolojia ya nyuklia katika kiwango ambacho sisi hapa nchini hatujafikia bado. Na hii watano kila mwaka, kwa hiyo katika mpango uliopo sasa hivi Watanzania 15 watafundishwa na watasomeshwa katika ngazi ya shahada ya uzamili. 8, serikali ya awamu ya sita inaendelea kuwasomesha watumishi waliopo katika tume, na katika mpango uliopo sasa hivi watafika watumishi 61 na tayari zaidi ya 29 wanalipiwa masomo katika ngazi mbalimbali ikiwemo PhD, ni shahada ya uzamivu, shahada ya uzamili pamoja na shahada za mwanzo. Kwa hiyo hili nalo ni fanikio kubwa na serikali inagharamia mafunzo haya. Ukiweka bajeti ya mafunzo yale ya nje ya nchi na haya ya mafunzo ya ndani kwa ajili ya watumishi ni zaidi ya bilioni 1.6 kwa mwaka. Kwa hiyo ni pesa nyingi ambayo inatumika kuwaendeleza watumishi wake ili wabobee katika teknolojia hii. 8, serikali ya awamu ya sita kupitia Tume ya Nguvu za Atom Tanzania imebuni na kutengeneza trela maalum la kubebea vyanzo vya mionzi. Awali watumishi wa vyanzo vya mionzi ambao walikuwa wanasafirisha walikuwa wanakaa pamoja na gari ambalo limebeba mionzi kwa kuwatenganisha na vifaa ambavyo vilikuwa vizuii sana mionzi. Hili jambo lilikuwa linahatarisha usalama wao, lakini pia usalama wa wale watu ambao wangeweza kuyasogelea hayo magari yanayosafirisha mionzi. Lakini kwa sasa hivi gari maalum na trela maalum limetengenezwa ambalo kwa kweli linazuia mionzi isitoke na kuweza kuwadhuru watu ambao wanasafirisha. Picha hii inaonyesha trela hilo ambalo limesheheni vizuizi vya mionzi ili wanaosafirisha na wananchi kwa ujumla wasiweze kuathirika wakati wanapolisogelea gari hilo linalobeba mionzi. 9, serikali ya awamu ya sita inaendelea kutoa elimu kwa wananchi, kutoa elimu hata leo kwa wadau muhimu kabisa kama nyie, wahariri na waandishi wa habari. Na katika hilo programu za kujitangaza zinaendelea kuongezeka na kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya sita kupitia Tume ya Nguvu za Atom inaendelea kujulikana kwa wananchi. 10, serikali ya awamu ya sita inaendelea kuongeza bajeti ya tafiti za teknolojia ya nyuklia, na mpaka sasa hivi kwa mwaka wa fedha unaoendelea milioni 450 zimetengwa na zinaendelea kutumika kwa ajili ya utafiti, na katika miaka mitatu machapisho yasiyopungua 25 tayari yamekwisha kuchapishwa, na hii inaonesha kazi kubwa ambayo ya kuwalinda wananchi katika dhidi ya mionzi ya inaendelea. 11, serikali ya awamu ya sita pia inaendelea kununua vitendea kazi. Hadi sasa jumla ya bilioni 2.9 vifaa vimeendelea kununuliwa. Na katika hili ni muhimu sana kwa sababu kama vifaa hakuna, sio rahisi, hata kama una miundombinu sio rahisi kutenda kazi kama ambavyo inavyotakiwa. 12, serikali ya awamu ya sita inaendelea na usimamizi wa matumizi salama ya mionzi, na katika hili Imeongeza juhudi za kukagua kutoka wastani wa kukagua vituo 244 hadi wastani wa kukagua vituo 971 kwa mwaka. Hili ni ongezeko la asilimia 298, ambapo basi kwa ukaguzi huo tunaendelea kuhakikishiwa kwamba tunapoendelea kutumia vyanzo mbalimbali vya mionzi tuko salama, na viwango hivi ni vya juu kuliko vile viwango vinavyotakiwa na jumuiya ya kimataifa. Na pia katika kusimamia matumizi salama ya mionzi, udhibiti wa matumizi salama ya mionzi unaendelea kuongezeka kwa kuhakikisha kwamba wale ambao wanatumia mionzi katika tiba au katika uchunguzi wa magonjwa mbalimbali wanasajiliwa ili kusiwe na vishoka ambao wanatumia vifaa vya mionzi na kuweza kuwanunulishia watu mionzi bila kuwa na utaalamu. Na sababu ya ongezeko hili ni juhudi za udhibiti, ikiwemo kufanya kaguzi za mara kwa mara na kufungua ofisi mbalimbali kama ambavyo pale mwanzoni nimekwisha kuelezea. Na pia katika hili ili kuendelea kumlinda Mtanzania na mionzi, pia tunasajili wataalamu mbalimbali ambao wana uwezo wa kutoa huduma za mionzi na kutengeneza na kukarabati vifaa mbalimbali vya nyuklia ili wasije wakadhurika katika kazi ambazo wanazifanya. Sasa ngoja nijikite kwenye mipango ambayo ipo. Tunaendelea kuwasogezea wananchi huduma, na serikali ya awamu ya sita katika mipango iliyonayo ni kuendelea kuwasogezea wananchi huduma hizi kwa kujenga miundombinu, lakini pia kwa kusomesha watumishi, lakini pia kwa kusomesha Watanzania katika eneo hili na kuendelea kuhakikisha kwamba miundombinu ipo na vifaa vipo vya kuweza kuwahudumia Watanzania. Na ujenzi wa miundombinu unaiwezesha serikali kusogeza huduma kwa wananchi, hivyo kuwa kichocheo kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye shughuli za mwananchi pamoja na afya, pamoja na mazingira yake. Mpango mwingine ni kuendelea kukamilisha mradi wa kinunurisho jumuishi au kwa Kiingereza multipurpose radiator. Kinunurisho jumuishi kitatumika katika kuhifadhi mazao mbalimbali ya kilimo ikiwemo matunda, bidhaa za viwandani, lakini pia kuweza kuweka usalama wa vifaa vya mahospitalini pamoja na viwandani ili kuyapa mazao haya thamani na kuongeza usafirishaji wake nje ya nchi, yani ili tuweze kuuza zaidi nje ya nchi. Hivi sasa upotevu wa mazao ya kilimo unakadiriwa, yani post harvest loss unakadiriwa kwenye tafiti mbalimbali kuwa zaidi ya asilimia 60. Kwa hiyo mradi huu au mtambo huu au kinunurisho hiki kitachangia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba mkulima anapata soko la mazao yake nje ya nchi kirahisi zaidi, lakini hata ndani ya nchi. Lakini pia kinunurisho jumuishi kina faida zingine nyingi, ikiwemo utafiti, ikiwemo utoaji wa elimu, ikiwemo mafunzo vyuo vikuu katika maeneo mbalimbali na nyanja mbalimbali ambako vinahitajika. Pia vifaa tiba vya na viwandani vinaweza kuwekwa katika hali ya usalama zaidi kama kinunurisho jumuishi kitaanza kufanya kazi, na nchi yetu itakuwa ni nchi ya 66 katika zile nchi zingine 65 duniani ambazo zinatumia teknolojia hii, na teknolojia hii ni salama kabisa kabisa kabisa.